Benki ya NMB kupitia kikundi cha NMB Business Club imetoa mafunzo kwa wajasiriamali mkoani Mwanza ya namna ya kuendesha biashara zao na jinsi ya kulipa kodi pamoja na mikopo inayotolewa na benki hiyo. Hali hiyo itaiwezesha nchi kuelekea kwenye uchumi wa kati na wa viwanda.
Kwa kuanzia kutoa NMB tunaanza kutoa elimu. Wajasiriamali hawa ambao tunawapa elimu leo kupitia business club hizi ndio hawa hawa ambao unaona kama sasa hivi hapa mkuu wa mkoa alikuwa anaangalia bidhaa mbalimbali ambazo wanazalisha. Unaona hapo kuna waini, kuna dawa za, kuna sabuni, lakini pia ni kutokana na hawa hawa jinsi wanavyokuwa ndivyo wanavyopanuka na kuweza kuingia kwenye viwanda. Kuanzia viwanda vidogo vidogo hivi, uwezeshaji unapokuwa pia wanakuwa na viwanda vya kati na baadaye viwanda vikubwa zaidi. Kwa hiyo sisi kazi yetu kwanza ni kutoa elimu, lakini pia na kuwawezesha kwa maana ya kuwapa mitaji. Tunaanzia na midogo midogo, lakini wanakuwa na baadaye wanakuwa wajasiriamali wakubwa zaidi, na wanaweza kuwa na viwanda vidogo vidogo, viwanda vya kati, na hata baadaye anaweza kawa na kiwanda kikubwa.
Aidha, halmashauri pamoja na idara za ardhi mkoani Mwanza zimetakiwa kuharakisha urasimishaji wa viwanja na kutoa hati za ardhi kwa wakati ili kuwawezesha wakazi mkoani hapo kupata mikopo kupitia hati zao kama dhamana.
Tunahangaika sana kuhakikisha wale wenye maeneo mengine ardhi ambayo hazijapimwa, idara zetu za ardhi zinatoa hati kwa wakati mtu anapokuwa tayari na kama amelipia gharama zile za msingi zinazohitajika. Utaratibu wa kupata hati sasa hautakii kuzidi miezi 2, lakini najua kuna urasimu mnakutana nao. Sasa ndio tunataka tuondokane nao. Tumekubaliana na ofisi ya kanda ya kamishna ya ardhi inatusaidia. Tumeleta mifumo ya kompyuta, tumenunua vifaa vingi vya upimaji ardhi. Tunataka tuone jinsi gani tunaweza kuondokana na hilo. Kwa mwananchi anayetaka hati aambiwe lipa moja, lipa mbili, tutakupimia.
Mmoja wa kikundi cha Business Club anasimulia mafanikio aliyopata kupitia mafunzo ya biashara yanayotolewa na benki ya NMB.
Kwa kupitia NMB, NMB imenisaidia pia kunipa mafunzo ya utunzaji wa kumbukumbu. Nimejua jinsi gani nijilipe mshahara, kwa sababu nilikuwa nafanya biashara sijui kama na mimi nahitajika kujilipa mshahara. Lakini kwa kupitia NMB imeweza kunifundisha, kwa sasa hivi ninaweza kujilipa mshahara na kuwalipa wafanyakazi wengine. Imenisaidia ninapochukua mkopo, ninajua ni jinsi gani niweze kutunza na kurudisha mkopo ule ili niweze kukopesha tena.